Kishakuwa na shughuli kubwa. Sisi tuna shughuli kesho kutwa ya uzinduzi wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sawa. Sasa mwandishi, tuko na maswali machache kuhusu Yanga, lakini la kwanza kabisa tuanze na hapa katikati. Tumeona Yanga ikiwa ikijitangaza ama kwamba ikitoa taarifa ndio timu ambayo imechaguliwa na CAF kuwa ndo timu ya kuanza uzinduzi wa mashindano ya CAF. Ili limekaje kaje? Labda kuna wengine walifahamu hawajaelewa vizuri.
Ni kweli Young Africans imepata kibali, imepata ithibati kutoka katika shirikisho la mpira barani Afrika. CAF wamewapa ithibati Young Africans kwamba tunathibitisha nyinyi ndio mtafanya shughuli hii ya ufunguzi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na shughuli hii itafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa Jumamosi hii saa 1 kamili usiku katika mchezo wetu sisi dhidi ya Vital O. Kwa heshima ya mchezo huu tumeuchagua uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu tunaamini wananchi wanakwenda kufanya kile ambacho hufanya wakati wote, hasa kwenye matukio ambayo makubwa, na wananchi wamekuwa sikivu, wakiambiwa kitu na viongozi wao wanakifuata. Kwa hiyo tumeona ni heshima kubwa ambayo tumeipata kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, lakini pia ni heshima kubwa ambaye rais wetu wa klabu yetu Young Africans Engineer Hersi Said ameipata kwa kuwa kiongozi ambaye atakwenda kuongoza jambo hili ambalo linakwenda kufanyika. Na nitoe rai mimi kwa wananchi wenzangu ambao mnatazama hivi sasa, rais wetu anahitaji kujivunia, anahitaji kutoka kifua mbele kwamba CAF mmetuamini, hawa wananchi wangu mimi wameweza kufanya makubwa. Yaani sisi wananchi ndio wakwenda kumpa kipaumbele, sisi wananchi ndio wakwenda kumtoa kifua mbele rais wa jamhuri, rais wa Young Africans Engineer Hersi Said kwamba anatakiwa ajivunie.
Kifua mbele,
Kwanza akifika pale kupiga story na Motsepe, anamwambia bwana, mimi nina watu hawa ndio wananchi, na hamkukosea nyinyi kutupa sisi fursa ya kuweza kuzindua ligi ya mabingwa barani Afrika.
hawa ndio wananchi.
Yatafanyika mambo mengi, njoo siku hiyo mzee wangu.
Kwa wananchi wajiandae, kutakuwa na mambo mengi sana yameandaliwa na kama klabu na akiwemo rais mwenyewe pia,
Haijawahi kutokea. Kitu ambacho mwananchi anatakiwa kufanya ni kukata tiketi. Yaani kata tiketi kwa ajili ya kuhudhuria katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 kamili usiku, kiputa pale kitaanza kuchezwa. Lakini pia kutakuwa na shughuli nyingi. Uzinduzi hauwezi tu kuwa uzinduzi kama mechi ya kawaida. Uzinduzi lazima uwe na shughuli kubwa, tena sio shughuli kubwa, shughuli ya maana kweli kweli ambayo itakwenda kuweka historia. Tumesema tunataka tumnyanyue rais wetu akienda kukaa kwenye vikao na CAF kule, akienda kukaa kwenye vikao vyao vya vilabu vya Afrika, kiongozi wa vilabu vya Afrika akienda kukaa kule kwenye kikao, anaonyesha tu, umeona wananchi hao wameniheshimisha.
maana ni kiongozi naye wa kule wameniheshimisha.
Kwa hiyo hili ni jukumu letu wananchi, twendeni tukamheshimishe rais wetu, twendeni tukawaheshimishe wachezaji wetu, twendeni tukaiheshimishe klabu yetu kwa kuwa CAF imetuamini na tunalo kubwa la kulifanya siku hiyo.
Toka kwenye maswali tunaingia kwenye maswali mengine sasa. Bwana Alwatani Abdulaziz, wewe ni kijana kama sisi, na kama kijana safari yako imeanzia kidogo mbali. Kuna wengine ambao tunafahamu labda ulitokea Bona mpaka ukaingia Mpenja na mpaka sasa huko Young Africans. Katika hii safari yako hii fupi, tuseme ni kama fupi, kutoka huku kote mpaka kufikia ya Young Africans, kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe huwezi ukawa unavisahau, yani kuna ambavyo unavikumbuka, ni vitu ambavyo umepitia mpaka kufikia Young Africans, labda ni kama vipi?
Bwana, unanirudisha nyuma kidogo. Mimi bwana, katika watu ambao wanaweza kusema na bahati pia ya katika haya maisha naweza nikajitaja kwa sababu, lakini siamini tu kama ni bahati pekee ambayo inahitajika katika maisha. Nahitaji pia kumuomba Mwenyezi Mungu, kuiomba pia hiyo bahati. Pengine kuna watu wanakosa kile ambacho wewe umekipata.
Ndio umekipata
Kweli safari yangu mimi bwana ilianzia mbali kidogo. Yaani unamfahamu mpiga picha mmoja alikuwa Diamond, anaitwa Lukamba.
Lukamba
Lukamba mimi nimewahi kumfuata. Lukamba alikuwa jirani yangu hivi. Nikawa naambia Lukamba, mimi bwana kipindi hicho nasoma chuo mwaka wa kwanza UDSM pale. Nikamwambia Lukamba, mimi bwana napenda kutangaza. Wewe sasa hivi unampiga picha Diamond, at least mambo ya media unajua, naomba unisaidie. Lukamba alikuwa na kamera moja akawa na mic, akanipa mimi na mshikaji wangu. Mimi cha kuwasaidia ni vifaa hivi hapa, ninyi mtajua cha kufanya. Basi nikawa naenda mtaani nafanya fanya challenge na watu mtaani.
challenge
Wakati ule nilikuwa nipo katika engo ya entertainment sasa. Yaani nilikuwa nikifanya challenge lakini kwa engo ya entertainment.
entertainment.
Sports huku achana nao. Mimi nilikuwa tu shabiki, yaani nashabikia Yanga lakini sina ndoto kwamba ningeja ya kaka.
Ulikuwa shabiki wa Yanga kitambo sana.
Nilikuwa nashabikia Yanga lakini nikawa nasema Huku kwenye sports bado sijafika. Japokuwa nilikuwa nikitamani kuwa mtangazaji. Nitafikaje? Nikajua hiyo ndio njia sahihi ambayo natakiwa kwenda. Basi siku moja katika kujitafuta tafuta nikakutana na Duma, msanii anaitwa Duma. Amefungua channel yake inaitwa Duma TV ya YouTube. Nikamuomba pia kufanya naye kazi, nikaenda na idea 10 kwenye diary yangu kama hii. Nikamwambia bwana, na idea 10 za vipindi hapa. Nilijua tu hapa hizi kutoboa. Usiku ambao Duma nimekubaliana naye akaniambia tuonane kesho, nikaanza kuzichora zile idea usiku. Idea za vipindi 10. Akachomoa zote ikabaki moja, akaniambia hii moja hii nafikiri unaweza ukafanya. Nikasema na mimi ndio yangu ndio ilikuwa hilo hilo. Yaani hata ukikataa zote ipo tu moja utaikubali.
Kuna moja.
Basi nikafanya pale Duma, nikafanya, hauwezi kukaa sehemu moja kwa muda mrefu. Nikafanya tukashindana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, vitu ambavyo nilivipata kwa Duma vimenisaidia mpaka leo hii naweza kufanya kazi nyingi. Kutoka hapo nikaenda Shuti Kali. Shuti Kali tukafanya pia, nikakutana na Mwambo Malila Baraka Adson Mpenja, kufanya kazi kwa mafanikio makubwa pale. Nimeacha historia yangu, legacy yangu kwenye Mpenja TV. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nikakutana pia na Ali Kamwe, akaniambia mdogo wangu, napenda unavyofanya na ni ndoto yangu kufanya kazi na wewe siku moja, na inshallah tutafanya pamoja. Basi mpaka leo hii nipo Young Africans katika idara ambayo anaongoza kiongozi wetu, msemaji wetu Ali Shabani Kamwe.
Asante. Umeelezea mambo mengi, lakini kuna kipindi fulani ambacho kulikuwa na kama taarifa, ni kipindi fulani huko Mpenja kulikuwa na tukio lilitokea, ilikuwa ni uwanja wa Benjamin Mkapa, na ni kama ulikuwa umeenda kufanya coverage. Kipindi kwa Mpenja kulikuwa na kwamba ilisemekana kwamba ulifoji badge. Na wakati huo ulikuwa huko Mpenja. Sasa ilikuwa nini ulifanya hivyo wakati tunafahamu kwamba Mpenja ni moja kati ya media ambazo zinafanya vizuri, zinafahamika. Kwa kupata access ya badge kidogo ilikuwa ni rahisi kwa Mpenja, lakini ikaja ikazuka kwamba Alwatani ameforge badge kwa ajili ya kuingia Benjamin Mkapa.
Sawa. Bwana, umenikumbusha mbali, ilikuwa ni mechi ya Yanga nafikiri.
Ndio.
Mechi ya Yanga kama sio kilele cha wiki ya mwananchi. Tukiwa tunaingia uwanjani huwa tunapata vitambulisho. Na sio, haikuwa issue ya kufoji.
Ndio.
Ukiwa unaingia pale uwanjani, vitambulisho huwa vinakatwa. Ushaelewa?
Ndio.
Wewe kama umeshaingia uwanjani wa uwanja wa Benjamin Mkapa, kama mtapewa vitambulisho vyenu vitakatwa ili kuavoid watu kujirudia rudia, kwa sababu kuna wengine huwa wanapewa vitambulisho vingine.
Ndio. Tunataka kujirudia rudia.
Havikuwa vitambulisho vya kufoji, bali vilikuwa kitambulisho ambacho kimekatwa. Mimi nikawa nimevaa kitambulisho ambacho kimekatwa, mwenzangu ambaye aliingia ndani kitambulisho chake kilikuwa hakijakatwa. Yaani mimi nikipata kitambulisho ambacho tayari kimekatwa. Sasa mimi nikasema nafahamika bwana, najulikana, nani atanihisi vibaya kwa namna yoyote? Wacha nipite. Kupita pale ndo akanidaka, akaniambia wewe unavunja sheria. Basi nilikaa pale rafiki yangu. Ilikuwa mechi ya Yanga, nakumbuka na viongozi wa Yanga ambao walikuwepo pale ma security, nakumbuka mpaka leo. Nikakaa pale chini nikaambiwa, bwana wewe unakosa kwa sababu umefanya kitu ambacho kinyume na vile ambavyo inatakiwa. Basi nikaingizwa kwenye karandinga. Unajua karandinga lile gari lile?
Nalijua.
Nikaingizwa kwenye karandinga moja, nikakaa sana moja. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, haki ilitendeka. Yaani kama mtu uko sawa umenyoka, kila kitu kinakuwa mbele. Akaja Baraka Mpenja pale, nikazungumza na viongozi, wakaniambia kweli kijana amekosea. Basi tukafuata lile jambo, likaenda polisi. Namshukuru Mwenyezi Mungu likaisha kwa usalama mkubwa kabisa, na nikaendelea na kazi, kila kitu kikawa sawa.
Ndugu Alwatani, umeoa.
Bwana.
Kabla tujafika mbali, kwanza na ni moja kati ya ndoa ambazo zilifanya vizuri sana.
Kwenye nini?
Ukiangalia mtandaoni ni ndoa ambayo almost ilianza kutrend wiki kabla mpaka inakuja kukamilika. Hivi swali la kizushi, katika ndoa yako ni jambo gani ambalo wewe yani ukilitazama, huenda hata labda kuna video ulishashoot unazitizama kila muda, kuna ambalo ukiliangalia unasema hili ni jambo unalolifurahia na unalikumbuka sana katika siku yako ya ndoa yako?
Bana, performance ambazo alizifanya watu pale, ikiwemo ndugu yangu Fumao Mshairi, nikiwa natazama video yetu ya harusi nafurahi sana. Show ambayo alitoa Skudu Makudubela, alicheza wimbo mmoja unaitwa Jealous, kama unajua, hatari sana. Skudu aliimba sana amapiano.
Amapiano,
Yaani mpaka leo ukiingia katika mitandao TikTok, YouTube, ukiandika harusi ya Alwatani utaletewa zile video. Skudu Makudubela, wasanii kama kina Vanilla, Tunda Man alikuja kunisupport siku ile, Hamisa Mobetto. Yaani nikitazama video zangu nasema yes.
na kuna wachezaji wa Yanga ambao walionekana nao waliwaka.
Kuna wote wote wote, kina Dickson Job, kina Kibabage, Michelle, Stefana Aziz Ki, Wote.
Stefan
Kwa hiyo nikitazama, yani ni video ambayo sitamani kuacha kuitazama na sitamani ipotee. Nimeisave kwenye mafaili kama matatu, nimeweka kwenye flash, ipo kwenye kompyuta na ipo kwenye external, na still link yake ambayo ni single mpaka sasa hivi. Ally Kamwe hana mpenzi hata mmoja. Atakapopata mwenza ambaye atakuwa anaendana naye, insha Allah tutakuja kula ubwabwa kwenye harusi ya Ally Kamwe.
Timu ya media kwa Yanga ni kubwa kidogo. Kuna mwandishi, kuna mtu ambaye anahusika na media, na kuna afisa habari na kuna msemaji. Na kuchonganisha kwa upande wa afisa habari
Timu ya Yanga, hebu rudia kwanza swali lako. Mbona kama unataka kunichonganisha afu unachanganya changanya maneno?
kwenye timu swala la habari, timu ya media ya Yanga ni timu ambayo ni kubwa kidogo na ndani mule na wafanyakazi wengi.
Timu ya media ya Yanga.
Sasa nikuchonganishe kwa sasa, yupi ambaye kwa upande wako wewe unadhani ni anafaa zaidi kuwa msemaji wa Yanga, ukimwangalia Ally Kamwe pamoja na Haji Manara, Haji Sunday Manara, yupi ambaye kwa upande wako wewe unaona kwamba huyu ndio kwa sasa anafaa kuwa msemaji na kwa nini?
Lakini mimi nikuulize swali moja. Wewe hapo sasa hivi A Digital, bosi wako sasa hivi na pengine vijana ambao umekuja nao sasa hivi, nani anafaa kuwa bosi wako?
Ndio. Ndio. Sasa unanirudishia, unanichonganisha na
Mimi nakujibu swali lako. Yaani ndio hivi, bosi wako wewe na mwamba ambaye anatushuti hapa, nani anafaa kuwa bosi wako? Nani anafaa?
ni bosi wangu.
Ni bosi wako. Basi mimi naweza kukujibu kwamba sisi tupo katika idara ambayo inafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana, akiwemo Ally Kamwe, Privaldinho, mimi pamoja na vijana wenzangu wengi ambao tunafanya kazi pale Young Africans. Sehemu ambayo tupo mpaka hivi sasa tupo sehemu sahihi, na wote wanafaa kuwa viongozi wetu ambao tumetambulisha hawa ni viongozi wa idara ya media.
Umejibu kitaalamu kidogo yani. Shukran sana ndugu Alwatan Abdulaziz, alikuwa na wakati mzuri na nimefurahi kufanya interview na wewe. Asante.
Shukrani ndugu yangu. Bwana hatari.